A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi inasema lidaf'i jawru adh-dhalim. Tunasema tunaenda kuondosha ujeuri wa mtu anayetaka kukudhulumu nyumba yako. Tunaenda kuondosha jeuri ya mtu anayetaka kukudhulumu ardhi yako. Tunaenda kuondosha jeuri ya mtu anayetaka kwenda kudhulumu kiwanja chako. Wallahi patachimbika sehemu hiyo. Wallahi tallahi billahi patachimbika sehemu hiyo. Na nakupa hii, nadhani ulikuwa haunayo, isikilize vizuri. Wala hata usigombane naye ukapata tabu yani ya kukimbizana mapolisi mahakamani wala nini. Wewe mahakama yako ya Mwenyezi Mungu tu eti. Tena umekaa zako chumbani ndani huko. Unashtakia ndani huko na majibu yanapatikana huko huko kwa mtuhumiwa. Huyo ndio Allah bana. Hana kipendeleo katika hali ya namna hiyo. Sasa sikiliza hivi. Itakapotokelezea hali ya namna hiyo, uwanja wako au nyumba yako au shamba lako mtu kalidhulumu, au anataka kukudhulumu na unataka chochote kile kiende katokelezee. Mathalan, amechukua ule uwanja anajenga nyumba yake kwa dhuluma tu pale, basi unasema hii nyumba itakayojengwa hapa pasikalike. Usiku akilala wao wanachapwa bakora mwanzo mwisho, na wasijue mtu kwa anayewachapa bakora ni nani. Sema tu innamal a'malu binniya. Amali yoyote unayoifanya nia yako ndio inapokeleka kwa Mwenyezi Mungu. Jinsi utakavyonuilizia, utakavyokusudia, ndivyo Mungu anavyopokea. Na nuia Mwenyezi Mungu katika uwanja huu, katika shamba hili, pasi yote mmea wote ule wa kuweza kumpa faida huyu mtu alinidhulumu mimi. Imee majani mengine tu ya kawaida, lakini mmea wote atakaoleta kuja kuuzika hapa ardhini ukauke na uoze. Ndivyo itakavyoenda kutokea. Ndivyo itakavyotokea katika nyumba uliodhulumiwa. Ndivyo itakavyotokea. Chukua hii haraka haraka kajisaidie bila kuanza kunitafuta mimi Sheikh Khamis Suleimani au nyumba ya tiba na dua. Kwanza msaada wangu wa kwanza ni huo na kuachia. Tafuta vijimawe vitano. Tafuta vijimawe vitano au kama vile vichangarawe vile, Vitano vitafute. Ukishavipata hivyo vichangarawe vitano, visomee maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Maneno yake ya kwanza yanapatikana katika Suratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Utasemea mara saba, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahman Rahim mpaka mwisho. Kisha utakuja Suratu Ikhlas, yani kwa maana ya Qul huwallahu, utaisoma mara saba kwenye vile vijima vidogo tu, usichukue vijima makubwa, vijima vidogo vidogo kama nchi moja ya kidole hivi inatosha kabisa yani. Viweke vyote mkononi, visemee. Kisha semea maneno yake Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika Surat Al-Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq, semea mara saba. Kisha semea maneno yake Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika Suratun Nas, yani Qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, semea mara saba. Kisha mawe hayo yasemee maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika suratu Yasin, Yasin wal Qur'an al Hakim, semea mara moja. Kisha semea maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika Suratul Mulki, anasema tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mpaka mwisho wa sura, semea mara moja. Kisha semea maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yanayopatikana katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mwisho, semea mara moja. Kisha yale mawe yasemee sala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mara 10. Kisha baada ya hapo mawe haya nenda kayazike katika pembe nne za nyumba hiyo. Mawe hayo manne, nimesema ni mawe matano lakini nazungumza mawe manne kwanza. Mawe manne hayo kayazike pembe nne za nyumba. Mawe manne hayo kayazike pembe nne za uwanja wako. Mawe manne hayo kayazike pembe nne za shamba lako. Na kisha jiwe hili moja linalokamilisha la tano utalizika katikati ya nyumba yako, au utalizika katikati ya shamba lako, au utalizika katikati ya uwanja wako. Subhanallah. Wakati unazika, semea nia yako. Wakati unazika, semea nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nimedhulumiwa huu uwanja. Uwanja huu ni wa kwangu mimi, lakini mwenye pesa, mwenye nguvu, mwenye kujua kuongea, maneno mengi, lelelelele, inaonekana yeye ndio mwenye chake, mimi si changu. Lakini uhalisia huu ni uwanja wangu. Mwenyezi Mungu nakuomba, nyumba itakayojengwa hapa isikamilike, kila inapojengeka inabomoka tu, kuta zipasuke pasuke tu. Au nyumba inayojengwa hapa basi pasikae mtu katika hii nyumba, usiku iwe ni mijeredi mwanzo mwisho, unatandikwa mijeredi mpaka watu wahame kwenye hiyo nyumba. Na ndivyo hivyo itakavyokwenda. Huwezi kulijua hilo ila kama ukiwa na yakini na moyo wa dhati mbele ya Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ndugu zanguni, nikuage mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua. Niseme sisi tunatibia kwa tiba za sunna na tunaombea dua kwa dua sharia. Njoo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maneno yake matukufu, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Lakini pia Mwenyezi Mungu atatujibia dua zetu kwa sababu yeye ndiye mwenye kujibu. Njoo tukutibie kwa dawa zetu za kisunna, dawa zisizokuwa na shida ya aina yoyote, naamini zitakutibia na Mwenyezi Mungu ataponya kwa idhini yake Rahmani. Inshallah ni kuage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.